Nimepata nafasi ya kukutazama kwenye video ya Marioo, nadhani ni mbili kama sio moja. Nyimbo ya kwanza kabisa da kugumu kama sikosei, nisaishe kwenye hili.
Ya kwanza kabisa.
Okay, ya kwanza kabisa. Lakini pia kuna picha ambazo zimekuwa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wanasema kuwa wewe ndiye mpenzi wa kwanza wa Marioo ambao anakutazama sasa hivi. Hebu liweke sawa hilo.
Kitu ambacho hawakijui, mimi nakutana na Marioo, ile video ni video yeye, yani yeye hapo ni underground ujue. Hiyo ni nyimbo yake ya kwanza, mkumbuke. Mimi hapo nishafanya vitu vingi. Hapo nishashoot hadi hiyo Rebecca nilikwambia. Kwa hiyo ni video ambayo ilitokea kwenye mazingira ambayo hatukupanga kwamba nitakuwa mimi, hata ya kutegemea kama atakutana na mimi. Lakini kweli Marioo kwa kipindi hicho, hapana.
Alikuwa sio type yetu.
Kwa kipindi hicho Marioo bwana, hapana bwana. Wote tulikuwa watoto. Sema alikuwa mtoto zaidi.
Okay. Kwa kipindi hiki je?
Sasa hivi yuko kwenye mahusiano.
Okay. Ila kwa kipindi hiki unaweza, yani kama angekuwa hayupo kwenye mahusiano ni sawa, yani kama akitupa ndoano na nini tunazidaka.
Sijajua bana, si unajua mapenzi yalivyo. Mapenzi hayanaga sheria kwamba ni sawa au sio sawa, but I don't know, lakini nachojua ni kwamba Marioo ni mtu ambaye yuko kwenye mahusiano ambayo nayapenda, kwanza nayapenda. Kwa nayapenda yani, na enjoy, napenda yani. Mimi napenda watu wakipendana.
Okay. Yupo kwenye mahusiano na nani?
Sijui, wewe kwani hujui? Hata mimi sijui, ila najua yuko kwenye mahusiano.
Okay.
Sababu mimi ni mshikaji wangu. Inawezekana aliniambia labda nimesahau, ila nahisi yuko kwenye mahusiano.
Okay. Ambao anatengeneza hizo story kwa labda Lisa alikuwa ni mpenzi wa kwanza wa Marioo na nini, sasa hivi atakuwa anaumia kwa sababu labda anafanya kazi na Mimimars kwenye tamthilia moja.
Marioo niumize mimi?
Wivu chila, unajua zile.
Sio Marioo, sio Mimimars. Hamna anayeniumiza yoyote, kwa sababu maisha yetu yako tofauti sana. Wao wana mahusiano yao, mimi nina maisha yangu tu pembeni. Kwa kifupi mimi niko single, kwa hiyo mimi nina maisha yangu huko mwenyewe nayajua.
Okay. Ni
Ila wote nawapenda, nawapenda sana.
okay.
Sana.
Okay. Ili Lisa awe kwenye mahusiano na mwanaume ni sifa gani ambazo anaziangalia?
Awe mwanaume. Unajua kuna wanaume na wavulana.
Okay.
Awe mwanaume, yani nikisema mwanaume wakubwa washanielewa. Mwanaume anatakiwa aweje?
Okay.
Awe tu mwanaume yani, sio mvulana. Asinilambe lambe lips sijui nini nini akajifanya yo yo yo, I don't do that.
Okay.
Mimi umri niliofika nahitaji a strong man, yani mwanaume ambaye yani ni mwanaume, sio analamba lamba lips ana
Okay. Hebu nitajie Lamba Lips wawili ambao tunawafahamu kwa sababu watu maarufu ndio watu ambao tunachukulia kwenye mifano mingi sana kwa sababu ndio vioo vya jamii. Hebu nitajie wawili watatu.
ambao siwezi kwa date. Wa kwanza ni jamani, mtanikosanisha na watu, lakini sipendi tu wanaume wanaojifanya fanya wasichana, yani sina maana mbaya, lakini usiwe bisho sana, usijilambe lambe, yani usiwe kuwa normal, vaa zako normal, yani kawaida.
Okay.
Usiwe yani ukitokea watu wanakushangaa huyu, ukidondoka watu wanajua sufuria zimedondoka. Koro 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 macheni na nini, no.
Okay, wewe zile upendi.
Inanikata.
Okay. Mimi nataka nikupe uhusika kwa sababu umekuwa ukipewa uhusika na directors, ucheze uhusika wa mtu fulani, dada, mama mfanyakazi, dada wa kazi, na umekuwa ukiuvaa vizuri. Mimi nataka nikupe uhusika wa dada au mama ambaye ana mtoto mmoja ambaye alikuwa pia ana mpenzi wake wana date, lakini huyo baba akamtumia picha ambazo si sawa mtoto wake wa kike, alafu mama kaja akagundua, wakagombana, alafu baadaye wakarudiana. Sasa hivi wamerudiana vitu kama hivyo. Kama ningekuwa huyu mama ambaye huyu mwanaume ambaye date naye alikosea kwa kumtumia picha mwanaume, amini mtoto wako picha za utupu na nini, ungemsamehe?
Nikwambie kitu changu, sisi wote ni watu wazima. Kila mtu hapa anajua unachoongelea, lakini na kitu kimoja tu cha kukwambia au viwili. Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Na mapenzi bwana hayana sheria, taratibu wala kanuni, hakuna. Hamnaga sehemu imeandikwaga kwamba hichi kinatakiwa, hichi hakitakiwi. Ndio maana kuna watu wameoa wake wanne, kuna watu wameoa wake wawili, kuna mtu ana mchepuko na mke wake anajua na amekubali.
Kuna watu hivyo, mambo ni mengi, wewe unaelewa. Kwa hiyo jamani, kila mtu afate moyo wake. Lakini wakati unafata moyo usiache akili nyuma, zibebe nazo. Zikufikirishe kwamba uone okay, moyo wangu ndio unataka. Je, faida na hasara ni nini? I don't know, ila sijataka kwenda kwenye unachokisema, ila nimekujibu nadhani. Yaani mwisho wa siku bwana, mapenzi ndio kila kitu. Maisha yenyewe mafupi, tunakufa kila saa, kila dakika, kila siku. Kwa hiyo wacheni watu wa enjoy, wacheni watu wapenzane, wafanye
Okay.
wafanyane, wa enjoy hivyo. Yani mambo mengine Mungu ndo anajua huko atajaji vipi, ila sisi tuache watu waishi maisha yao, wapenzane, wakitaka wazalishane,
Okay.
wafanye kila kitu.
Kapo unayopenda ni kapo ya Marioo pamoja na mpenzi wake Mimimars. Harmonize na Kajala ni kapo ambayo pia unaipenda?
Nani?
Harmonize na Kajala.
Sina mi kiukweli, ngoja nikwambie ukweli, pamoja na yote mimi napenda mwanaume gentleman. Si gentleman wa kusema mimi ni gentleman au no. Pamoja na yote vitu walivyovifanya Harmonize, nahisi kama ametumia wanaume zaidi kuliko ego, sababu wanaume mna ego, hajatumia ego, hajafanya nini. No matter what. Hata wakifa leo, wakidumu miaka 10, wakiachana kesho, yule mwanamke atakuwa very very proud kwa sababu finally at least kuna mwanaume amemuonesha heshima. Pamoja na yote, ujue sisi ni binadamu tunakosea, lakini hata yani atakuwa kuna peace ile. Unajua wanawake wote tunataka mwanaume akuheshimu, akupende. Wanaume wote wana cheat. Kuna mwanaume ambaye cheat? Nionyeshe. Wewe mwenyewe una cheat. Mimi ninachoona ni kwamba alichokifanya huyu kaka yetu ni kitu cha busara sana. Japo watu wanaweza kuona kwa sababu kimetolewa hichi, no, lakini mimi naona, mimi I appreciate effort zake kama as a man. Mwanaume unatakiwa ujue bwana, hapa nimekosea, I need to do this, I need to fix it. Na ameonyesha dunia nzima imejua. Kama unampenda mtu, kwa nini usionyeshe dunia kama nampenda? Kwa sababu sisi tutakuchangia maoni, lakini sisi hatutaishi na huyo mtu, hatutalala naye, hatutafanya naye chochote. Ni maisha yako. Fata moyo wako, fata maisha yako. Mahusiano mengi yanakufa kwa sababu ya kuangalia watu, watu watasemaje, itakuwaje? Nani anajali? Watu hawajali. Waishi maisha yako. Pendana na unataka kupendana naye. Hata kama ni mzee anamkongoja hivi, pendana naye. Ni bibi kizee anachechemea, pendana naye. Maisha ni mafupi sana. Kwa mimi I love that guy for that.
Pi huo ukitoka labda au yes, huo ukitoka ni lazima uvae wigi, unaficha kipara ni.
No, mimi mbona natoka sana na kipara changu na bolnato, yani kipara changu kinajulikana, ni maarufu sana. Sijawahi kukificha, yeah.
Okay. Na kipara kilikuja mara baada ya kupewa sini kwenye filamu ya Jua Kali au ilikuwa?
Kipara changu kimetokana na sio filamu, tamthilia ya Jua Kali. Kwa hiyo nilivyopewa ile character, nilivyoambiwa ninyoe, for me was like, oh, okay. Sababu mimi napendaga vitu ambavyo kidogo yani watu mimi sifikiri mara mbili kwenye swala la kazi, kwa sababu ni kazi ambayo nimeichagua naipenda, ndio inaniweka mjini mpaka sasa hivi. So for me it's like I can do anything.
Okay.
Akikunisumbua hata kidogo. Yani I was like, tunyoe director, tunyoe. Yeah.
Okay. By the way, labda inaweza kawa Jua Kali ndio tamthilia ambayo imefanya watu wengi wamekujua zaidi. Unaweza ukaniambia ukaniprove wrong labda kama kuna tamthilia nyingine ambayo uliwahi kufanya nyuma?
Jua Kali sio kwamba imefanya watu wamenijua, lakini imeniongezea sana mashabiki kwa sababu nishafanya tamthilia, nishafanya movie, nishafanya tamthilia nzuri sana nayo inaitwa Rebecca. Nishafanya video kama hizo mnazijua za kina Marioo, sijui za kina nani. Kwa hiyo Jua Kali yani imenipeleka stage nyingine ambayo ni kubwa nayo. Umeelewa, imeniongezea watu, experience na kila kitu. So I'm really really grateful to be here.
Okay. Nilipata nafasi au nimepata nafasi ya kupiga na baadhi ya wasanii wa kike ambao wanachipukia kwenye tasnia ya filamu Bongo Movie, na baadhi yao wamekuwa wakisema kuwa wasanii ambao tayari wana majina, wale wenye majina makubwa ambao walishatoka muda mrefu kwenye tasnia ya filamu wamekuwa wakiwavimbia na vitu kama hivyo. Kwa Lisa, hii ilishatokea kuvimbiwa na msanii mkubwa ambaye ameshatangulia kwenye tasnia ya filamu?
Kutuvimbia miaka ipi? Sasa hivi au zamani?
Okay, hata katikati au kipindi ambacho unaanza unatafuta tobo la kutobolea.
Labda kipindi naanza, lakini sio hata kuvimbiwa. Yani ni ile tu, yani hata mimi hapa nilipo Ni stage ambayo sasa hivi nawaelewa hata wao waliokuwa wanasema nitakutafuta, nitakucheki nini, nawaelewa kwa sababu sio rahisi. Unajua ukishakuwa hapa kila mtu anahisi kama wewe ndio ushatoboa, ushafanikiwa, ushafika pale, lakini kumbe si wenyewe bado tuna struggle. Safari ni ndefu, tulipofika sio tunapopataka, tunataka tufike zaidi na zaidi na zaidi ya hapa. Kwa hiyo yani mtu mwingine anaweza kuona tu ukamuinspire akaona nisaidie, sio, lakini kumbe ajue mwenyewe umesaidiwa na watu. Au pale kwenye ulipo ni juhudi zako, umehustle mpaka umpate huyo director akupe hiyo nafasi, it's not easy. Kwa hiyo sasa hivi naelewa kwamba yeah, so kuignore, siwezi kusema kuignore, nadhani ni namna tu ya kutufundisha kwamba you need to hustle, it's not easy. Hamna kitu cha rahisi, hakuna.
Okay.
Yeah.
Kwenye kutafuta nafasi ya ulioipata labda mpaka sasa hivi ulipofika, ilishatokea ukaombwa rushwa ya ngono labda na director, scriptwriter ili ipate nafasi ya kushiriki kwenye tamthilia ya filamu?
Zishatokea, lakini unajua hiyo inategemea sana mtu mwenyewe. Kama unataka unataka, kama hutaki hutaki. Tunaweza tukafanya tukapendana, mfano, si ndio? Tukapendana afu ukanipa kazi, yani tumependana. Hiyo sio rushwa ya ngono. Lakini pia hizo za kwamba bwana you need to do this if you want this zipo, lakini it's not a big deal. Unaamua tu mwenyewe kwamba bwana wewe hii bwana mimi siwezi au vipi. It's you. Sidhani kama kuna mtu amewahi kubakwa eti ili afanyishwe Tanzania. Sidhani.
Wewe kukutana nayo?
Shakutana nazo, lakini yani ni wewe unaamua. Hakuna mtu amewahi kubaka mtu eti ili nikupe kazi, sio lazima. Kwa hiyo inategemea wewe unataka, sawa. Unaona kama hiyo ni njia sahihi kwako, sawa. Kama unaona sio, subiri. Muda mbona upo sana.
Okay.
Yeah.
Tukirudi kwenye tamthilia ya Jua Kali, kuna characters nyingi wengi sana mule, lakini pia tumeona husika ambao wao wameubeba, lakini pia hata wewe umeubeba. Ningependa kujua labda kuna uhalisia wote wa maisha ya Lisa kwenye tamthilia ya Jua Kali, aidha amebebwa na muhusika mwingine au wewe mwenyewe?
Kuhusu uhusika sina uhakika kwa sababu unajua ile ni character. Yeye director wakati anaandika script alikuwa na mawazo yake. Amemtengeneza mtu aina fulani, akawaza akaona huyu labda Love atamwakilisha, au huyu labda Dora atamwakilisha, au huyu labda Lisa atamwakilisha, au huyu Mimimars atamwakilisha, lakini haimaanishi kwamba eti amemwandikia kila mtu na tabia zake. No, ni story tu. Kwa kama utarelate nayo ni kwamba imetokea coincidence, sio kwamba ilipangwa. Yeah.
Dora amekuwa akikiri kuwa baadhi ya vipande au nafasi ambazo zimekuwa zikichezwa na yeye mwenyewe ni vitu ambavyo vimetokea kwenye maisha yake, kukataliwa na vitu kama hivyo. Wewe ni mtu ambaye unashinda naye location, labda amekuwa ni mtu aina gani, labda pale ambapo let's say anaambiwa action na vitu kama hivyo, ili hali anajua hiki ambacho naenda kukiact sasa hivi ni kitu ambacho kilitokea kwenye maisha yangu. Huwa anakuwa ni mtu aina gani? Reaction yake inakuwaje labda? Kwa sababu amekuwa ni mtu wa kulia sana mule ndani.
Kuachana na Dora, Lamata ni mtu ambaye ana akili sana. Yaani Lamata ni mtu ambaye si tumuiteje ili tusimkufuru Mungu, lakini ni mtu ambaye anaweza kuandika kitu afu kikatokea, au akakuandika hakujui kiundani, ila akakuandikia story afu ukakuta he, huyu amejuaje vitu vyangu? Yaani ana hiyo karma. Yeah, nahisi it's a blessing tu. Kuna watu wako hivyo, lakini bahati mbaya au nzuri, kuna watu wengine story zao zimekutana na story halisi za maisha yao, kuna wengine sio kweli, yani, lakini wengi yeah.
Okay.
Ndio maana wengi pia wanauvaa uhalisia vizuri, kwa sababu wengi anaangalia na huyu ni mkorofi. Kwa mfano Kraka Fule. Ana yani Fule ni mtu ambaye yuko serious. Kwa hiyo anaona huyu nikimwandikia serious atafanya vizuri. Yeah.
Kuna sini moja nilikuona uko ndani na Romy Jons kidesign kama ulikuwa umejikata sijui ni kwenye paja, alafu Romy Jons akawa anafanya yake. Inaonyesha mama unayaweza.
Kimtindo. Script tu.
Okay. Na uliuvaa kweli.
Yeah, script tu, hamna lolote.
Romy Jons akawa anachomoa na nini?
Akawa ananisafisha na pamba. Script tu.
Okay. Ni script tu.
Script tu.
Anyways, lakini pia